Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Katunzi wa Kanisa la Ufunuo na Ushuhuda wa Mungu, Revelation and Testimony Church of God. Hapo mwanzo lilikuwa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu kwa sababu ndilo jina ambalo tulikuwa tumepewa kutoka makao makuu nchini Kongo. Lakini baada ya kuja katika taratibu za kiserikali kusajili, tukakuta jina hilo tayari limeshasajiliwa na watu waliolisajili hatukuweza kuwafahamu. Lakini baada ya hapo ikapatikana hekima kutoka kwa Bwana, ndipo nikawa nimepata jina hilo kupitia Nabii Aston Adam Mbaya, akawa amesema Bwana amependekeza tuitwe hivyo. Kwa hiyo ninayo habari njema wewe mwana ufunuo na ushuhuda wa Mungu, mahali popote ulipo duniani au mikoa mbalimbali. Tarehe 27 mwezi huu wa 11 tutakuwa pale Kenya. Tutaingia Kenya kwa ajili ya maandalizi ya kulifungua tawi la ufunuo na ushuhuda wa Mungu pale nchini Kenya. Kwa hiyo ni waombe wa Kenya wote tuwasiliane. Tunaingia tarehe 27 katika mji wenu. Mungu awabariki. Lakini bila kusahau mwezi unaokuja, mwezi wa 12 tarehe 3, wakati tunatokea Kenya, tutafika tarehe 2 Tanzania kwa ajili ya kumpokea mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya pamoja na jopo lake, akiwemo mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu Pastor Langson pamoja na timu nzima ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watakuwepo Tanzania kuanzia tarehe 3 wanaingia Tanzania, na lengo la Tanzania sasa ni kwa ajili ya kuhudumiwa Tanzania. Tumepata neema katika mwaka huu, mtumishi wa Mungu amefika sasa. Mwaka huu amefika mara ya kwanza, mwaka huu tena anakuja mara ya pili. Mungu akubariki. Nikuombe sasa, kuna mambo ambayo nataka nikushirikishe ya kwamba tunazo baraka ambazo na wewe pia unatakiwa kushiriki baraka hizi. Tiketi za ndege zimeshapatikana na kilichobakia tu ni kwa habari ya hoteli na chakula. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akuguse ushiriki baraka hizi. Tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu 2020 na 10 na 23. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema na tukutane kwa wakati mwingine. Shalom. Amina.